Ndugu mtazamaji, tunawakaribisheni katika kipindi cha leo. Tumefika mwisho wa robo yetu, robo ya kwanza katika mwaka wa 21, 2021, 2021, kwamba katika kipindi chetu cha leo, jinsi ambavyo tumekuwa tukichambua katika vipindi vilivyopita, tuko katika kipindi cha 13, funzo letu la 13 katika msururo wa mafunzo yetu, ambapo mada leo itakuwa ni uumbwaji upya wa sayari dunia. Baada ya wiki jana, somo la 12 tuliweza kujadili kuhusu shauku ya mataifa. Leo hii katika kikao chetu tumebarikiwa kupata ama kuwa watu watatu. Upande huu ndugu yetu ambaye pia tumekuwa naye katika vipindi hivi, ndugu Martin Omondi, wasalimu watazamaji.
Na wasalimu sana watazamaji na ninawakaribisheni katika kipindi yetu ya leo.
Mwenzetu aliye katikati ni ndugu yetu Joseph Hekai ambaye pia anajiunga nasi katika somo la leo. Joseph, wasalimu watazamaji.
Ningependa sana kuwasalimu katika jina la Kristo Yesu, mtazamaji wangu. Karibu sana katika kipindi chetu cha jioni ya leo.
Nami ni ndugu wenu Nehemiah Ndaro, ninawaomba kwamba msongee karibu ili kwamba tuweze kubarikiwa katika mafunzo ya leo hii. Ili tuweze kuanza, nitamuomba ndugu Martin ili kwamba tuweze kukabidhi mikononi mwake Mungu kwa njia ya sala. Karibu.
Naam, tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, tuaja mbele zako wakati huu mwafaka. Tunataka kuangazia neno lako, tunakuomba utupe hekima na busara tukianza hadi tutakapotamatisha, maana nimeomba nikiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Katika kipindi cha leo, uumbwaji upya wa sayari dunia, tutaweza kupata fungu la kukariri katika kitabu cha Isaya 65 aya ama fungu la 17.
Naam.
Isaya 65 fungu lile ni la 17. Lasema hivi:
Linasema hivi ya kitabu cha Isaya 65 fungu la 17, maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni.
Naam. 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 Naam.
Lakini tufurahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo. Maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha.
Amen.
Tunaahidiwa kwamba baada ya dunia hii, sayari hii iliyo na dhiki na taabu zake, mwishoni tutaweza kupata kufarijiwa kwamba Mungu mwishoni atakuwa ameumba kila kitu kipya.
Naam. Naam.
Amen.
Leo hii tutaweza kuangazia kwamba uumbaji upya wa sayari dunia una athari gani ama una somo gani au mafunzo gani kwetu sisi.
Naam. Naam.
Katika siku hiyo kunaye mtoto huyu miaka ni 12.
Naam.
Jina lake ni Billy. Siku moja baada ya kusoma vitabu shuleni akagundua kwamba dunia yaisha.
Naam. Naam.
Akasema kwamba mimi sasa siendi shuleni, nimeacha masomo yangu,
Ameacha kushughulika na masomo yani.
kwamba dunia inafika mwisho.
Imekwisha mwisho.
Naam.
Lakini alipohojiwa akasema kwamba nilisoma kitabu kuhusu falaki, nikagundua kuwa kuna siku jua litaweza kutokea kabisa
Aha.
Naam.
na hivyo viumbe hai watakoma duniani, kwamba sioni haja ya kufanya jambo kubwa la maana, wakati mwisho wa yote hatimaye kila kitu kitaishia kufa na kutoweka.
Mm. Itakwisha. Mhm.
Naam.
Mama kwa ukali, tunawajua mama kwa ukali zao, akapaza sauti na kumuuliza, hilo sio jibu ama hilo sio juu yako, hilo sio juu yako. Daktari akatabasamu na kumwambia Billy, hupaswi kuogopa jambo hilo, kwani hadi jambo hilo litokee sisi sote tutakuwa tumekwisha kufa.
Mm.
Duniani tunamoishi tunafahamu kwamba itafika siku moja ifike kikome chake. Kunao wengi ambao wamezongwa na taabu, Na majangwa tofauti tofauti. Hata nao wanatamani kwamba siku moja tuweze kuwa na sayari mpya. Tukiangazia kitabu ni kitabu cha Mwanzo ambapo binadamu aliumbwa akawekwa katika shamba la Edeni.
Naam. La Edeni, naam.
Tunaomba kwamba siku moja mwisho wa mambo yote turudi kule wapi?
Edeni.
Edeni, wakati ambapo kutakuwa sayari umeumbwa upya.
Katika Edeni ya zamani.
Upya, naam.
Amen.
Siku ya kwanza, mbingu mpya na nchi mpya.
Na nchi mpya.
Isaya 67 fungu lake ni kuanzia 17.
66.
66.
66 kuanzia fungu lake la 17.
66 fungu la 17 lasema, watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani.
Naam.
Naam.
Samahani ni 65, 65, 17.
17. Naam.
Labda ningeomba kusoma.
Naam.
Biblia yasema hivi: maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya,
Naam.
Naam.
na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni.
Naam. Naam.
Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo.
Naam.
Maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha.
Ningependa ndugu tuweze kujadili swala hili la kurejeshwa mwishoni ama kurejeshwa kwake Mungu.
Naam. Naam.
Anatuahidi kwamba tazama mambo yote yakisha kupita, anatuahidi kwamba anaumba mbingu mpya na sayari mpya.
Naam.
Mpya.
Mpya.
Swali ni hili kwamba ni aina gani ya urejeshwaji ambao Bwana anauahidi hapa?
Naam.
Ni aina gani hii ya urejeshwaji ambao Bwana anauahidi katika fungu hilo au katika somo hilo tuliloweza kulisoma?
Asante sana mtumishi. Tukiangalia katika Biblia,
Naam.
makusudi ya Mwenyezi Mungu ama malengo ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kuumba mbingu ambayo ni safi,
Naam.
Naam.
ambayo viumbe vyake wanadamu wataishi kwa njia ya amani.
Naam. Naam.
Lakini mwovu alipoingiza uongo na dhambi ikaingia, Mwanzo 3 aya yake ya 17 18 nasema si binadamu tu peke yake aliyechafuliwa na dhambi, hata ardhi iliharibiwa.
Naam.
Hiyo ndio maana Mungu anasema ya kuwa maisha haya ya uchungu yatapita na mimi
Naam.
Naam.
nitaumba maisha mazuri. Hiyo ndio sababu anasema hivi, msiogope wala msiovu, maana nafanya mambo mapya,
Naam.
Naam.
mambo mazuri, na ya kale yale ambayo maisha ya dhambi hayatakuwa yamekumbukwa tena.
Naam.
Nashukuru kwamba duniani tunamoishi kila mtu labda ni hasidi wa mwenzake. Hatuna urafiki. Kuna chuki baina hata na ndugu na ndugu mwingine,
Ni watoka nitoke
Hakika.
kwamba wanyama wamekuwa kama adui wetu.
kabisa.
Hakika.
Lakini dunia hii, sayari hii itakapoumbwa upya, hakutakuwa na uhasama, hatukutakuwa na chuki
Hakika.
Naam.
baina ya binadamu na binadamu mwenzake,
Mwenzake
Naam.
baina ya binadamu na wanyama,
na mnyama.
Naam.
kwamba watakuwa wakiishi kwa pamoja. Mimi ningependa kwamba siku moja mwishoni mwa maisha haya ya dhiki tuweze kupatikana katika dunia hii ambao Kristo anatuumbia dunia mpya, ambapo hatukutakuwa na shida, hakuna kifo, kwamba
Naam. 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 Naam.
Hakika.
atakayekufa atakuwa ni yule mtoto mwenye kuhitimu kama miaka 100, kwamba watu wataweza kuishi kwa miaka mingi baada ya kusema kwaheri kwa yale yaliyo katika dunia hii ya
100. Naam.
Amen.
leo.
Na labda niongezee kidogo.
Labda ndugu Martin ukiwa na cha kuongeza.
Kuna jambo nzuri sana la ajabu ambalo tunalipata hapa.
Naam.
Tunapata kwamba katika jiji hili ambalo litaumbwa upya na Mwenyezi Mungu,
Naam.
hakutakuwa na maombolezo.
Naam.
Hakutakuwa na, yani hakutakuwa na vilia vitakuwa.
Vifaa vipo.
Hakuna atakayelia, hakuna atakayeomboleza kitu kimoja au kingine. Na pia kinachonifurahisha sana na jiji hilo ambalo litaumbwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba Atayasikia maombi yetu hata kabla hatujayatamka.
Naam.
Hakika.
Atakuwa anayajua.
Mhm.
Kila kitu tutakachokuwa tukitaka kusema atakuwa anayafahamu kabla tuyaseme.
Amen.
Je, mji huo ni nani hatakuwa na lengo la kuona?
Mhm.
Ahadi tumepewa mtazamaji, langu na lako ni kwamba siku moja tusiweze kukosekana katika dunia hii,
Naam. Naam. Mle, naam.
Amen.
Yerusalemu mpya.
Naam.
Mhm.
Siku ya Jumatatu kunayo sumaku ya kimbingu.
Mhm.
Kitabu na Isaya 66, mtazamaji utasoma kuanzia fungu la kwanza hadi 19. Ukisoma katika mafungu hayo kunayo mambo makuu ambayo tumeweza kupewa pale. Labda kwa juu juu
Naam.
Mm.
ukisoma katika aya ya 5 kishuruke hadi aya ya 13 tuweze kupata vipengele muhimu ili kwamba tuweze kupiga hatua.
Mm.
66 aya ya pili, ya 3 hadi ya 5.
66 ya pili nasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Naam. Naam. Soma.
Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho aliyepondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Naam. Naam. Naam.
Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwana kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa.
Naam. Ruka 18 na 19.
18 na 19 nasema, nami nayajua matendo yao na mawazo yao.
Naam. Naam.
Wakati unakuja nitakapokusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja
Naam. Wakati utakuja kwamba nitayakusanya mataifa yote.
Taifa yote.
yote.
Kwamba kuja kwake Mungu
Naam.
Mhm.
imeweza kufananishwa na chombo kile tunakifahamu
Naam. Naam.
Mhm.
cha sumaku.
Mm.
Kwamba sumaku ikiletwa karibu na chuma huweza kuinata ama kuishika.
Ufuta chuma.
Ndivyo
Kabisa.
Mhm.
itakavyokuwa Kristo, kwamba sio taifa tu
Mhm.
Naam.
la Israeli lililoteuliwa litakaloletwa karibu na utukufu wake Mwenyezi Mungu, bali ni hata yale mataifa ya Kiyunani, mataifa yote yale, kwamba wataweza kukusanywa jinsi sumaku inavyokusanya vitu vilivyo karibu navyo, ndivyo Kristo atakavyowakusanya, sio Waisraeli tu, bali pamoja na mataifa mengine katika mafungu ama
Mhm. Mhm. Yote. Mhm.
Naam.
katika kufufuka kwake, ama vitu vyote vilivyotendekewa kwake ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaleta wote kama sumaku kwake, ili kwamba tuweze kupata kuokolewa.
Mhm. Mm.
Labda kukiwa na kuongeza pale, ndugu Martin.
Na tena tunapata kwamba ataleta wale ambao kuna mambo matatu makuu ambayo tuliweza kupata katika kitabu cha Isaya 66 kuanzia 1 tukielekea hadi 19, ambao moja tunapata kwamba ni wale tu ambao wakisikia neno la Mungu hutetemeka.
Naam.
Mhm.
Yaani wanasikia ukuu ule ulioko katika neno hilo.
Mm.
Ndio, na pia taifa ambayo yatakuwa yanajua Mungu ndiyo yataletwa karibu ama pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini kuna wale ambao hawazingatii amri ya Mwenyezi Mungu. Hawa nao tunapata kwamba wataangamia.
Ndivyo hivyo kwamba katika kuletwa kwa watu hawa Mungu ataweza kufufunua utukufu wake
Naam. Naam. Wake.
Mhm.
ili kwamba awe sumaku kuwavuta. Katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu lake la 6 hadi la 7
Naam. Naam. Naam.
Mm.
ni ujumbe wa kwanza wa malaika.
Naam.
Na ujumbe huu sio kwa taifa tu la Kiisraeli, sio kwa taifa tu labda tunalolifahamu, bali ni ujumbe kwa mataifa yote.
Mhm. Mhm. Yote.
Yote. Naam.
Fungu la 6, labda tuchape pale
Ufunuo 14 fungu la 6 lasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
14:6. Naam,
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwamba tukiachia pale
Naam.
Mhm.
ni ujumbe kwa mataifa,
Kwa mataifa.
Naam.
kwa wale ambao kule mwanzo hawakuhesabiwa, mataifa ya Kiyunani, Kimombo tutaita the Gentiles.
Mhm. Mhm. The Gentiles.
Wale wote ambao hawakukubaliwa katika ukuu ama utukufu wake Mwenyezi Mungu, sumaku hii itaweza
Itawafuta.
Na kuwaleta pamoja.
kuwavuta ili kwamba waje na wakiri utukufu wake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Je, mimi pamoja nawe tunashirikishwa katika kuwavuta hawa katika matendo yetu, ili kwamba mwishoni waweze kukiri kwamba Kristo ndiye yule aliyewafilia
Amen.
Naam.
katika dhambi zao msalabani. Kwa sababu ya muda tuweze kuchapa hatua. Siku ya pili ama Jumanne, kunao watu hawa wawili, wamishonari pamoja na viongozi wa ibada.
Yes.
Baada ya sumaku kuwavuta wale wote walio katika mataifa na kuwaleta karibu naye Mwenyezi Mungu. Katika kuwavuta, Mungu ananitumia, Mungu anakutumia, Mungu anamtumia pamoja na mtazamaji.
Na wewe pia mchungaji.
Unatumiwa ili kwamba uwe kama sumaku ya kuwavuta wale wote walio kwenye giza, wale wote walio katika mataifa. Na tuweze tusisahau kwamba kunao taifa, iwe ni katika ukoo wa
Amen.
Haruni.
Haruni au ukoo wa Lawi, ndio wale walioruhusiwa kufanya ukuhani katika sheria zile za Musa. Lakini watu hawa ama mataifa haya, baada ya sumaku kuwavuta kwamba kwa njia ya umishonari kuenda kuwahubiria wale, itakuwa ni kwamba wakija hapa wataweza kupewa uongozi, kwamba nao pia wataweza kujumuishwa katika wokovu wa namna hii. Labda tuweze kusoma 66 Isaya fungu lake la 19 na fungu la 20.
66 fungu la 19 lasema, nami nitawaweka ishara kati yao, nami nitawatuma hao waliookoka kwa mataifa, Tarshishi na Puli na Ludi, wavutao upinde, kwa Tubali na Yavani, visiwa vilivyo mbali, watu wasiosikia habari yangu wala kuona utukufu wangu, nao watahubiri utukufu wangu katika mataifa.
Naam. Naam. Naam.
20 nasema, nao watawaleta ndugu zenu wote kutoka mataifa yote kuwa sadaka kwa Bwana, juu ya farasi na katika magari na katika machela na juu ya nyumba na juu ya wanyama wepesi, mpaka mlima wangu mtakatifu Yerusalemu, asema Bwana, kama vile wana wa Israeli waletavyo sadaka yao nyumbani kwa Bwana katika chombo safi.
Mtazamaji, sio mara ya kwanza tuweze kulitaja jina hili la sadaka. Jinsi ya kumwabudu Mungu kunayo dhana ya kuleta sadaka.
Sadaka
Leo hii tunaambiwa kwamba sadaka ikawa ni wale walioweza kuvutwa na sumaku.
na sumaku.
Naam.
Kazi ya umishonari ukawaleta wale katika mataifa wakawa kama sadaka inayoletwa, na sio sadaka tu. Warumi ama barua Paulo anayoandikia Warumi katika Warumi 12 fungu lake la kwanza, tunaambiwa kwamba iwe ni kama dhabihu safi iliyokubalika machoni pake
Machoni pa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, kwamba sumaku hii ikawavuta wale watakaohesabiwa kuwa kama sadaka iliyo safi machoni pake Mwenyezi Mungu, kwamba sisi leo hii tunajumuishwa kama wamishonari kwamba tuweze kuenda katika giza.
Mwenyezi Mungu.
Kuna wale hawajapata habari hii.
Hawajamfahamu Kristo.
Nakumbuka kwamba sisi sote tumekuwa tukitamani kwamba Kristo, tukajiuliza unarudi lini utuchukue tuende tuionje matamu yanayopatikana Yerusalemu.
Amen.
Lakini kuna jambo moja tu labda linalomzuia Kristo kutorudi kwa leo. Katika kitabu cha Mathayo 25 fungu lake ni la 14. Kunayo Mathayo 25 fungu lake Mathayo 24 fungu lake la 14.
Mathayo 24.
Fungu la 14 linasema kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Naam. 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 Umishinari unahusisha Kuhubiri habari njema kwa mataifa.
Naam.
Sio kwamba kila mtu aokoke, lakini iwe ushuhuda kwamba habari iliweza kuhubiriwa, kwamba mimi pamoja nawe labda tumechangia kutorudi kwake Yesu Kristo kwa sababu hatujakuwa wamishonari tuende kuwavuta wale katika mataifa waje wakayaonje haya yote.
Ushuhuda. Ilihubiriwa. Wema.
Labda kukiwa na cha kuongeza katika siku hiyo ya wamishonari na viongozi wa ibada. Katika mwisho tutaweza kujua kwamba hakutakuwa na suala la ubaguzi, kwamba nyinyi hamkuhesabiwa tangu zamani, kwamba ni sisi ndio tuliohesabiwa.
Hesabiwa.
Hilo tutaweza kuangazia katika siku ya pili ama siku ya Jumatano, jumuiya ya waumini.
Asante.
Labda
Asante sana mtumishi. Labda msikilizaji umechanganyikiwa na neno mishonari.
naam.
Labda anafikiria ni mishonari ni yule anayeenda Uganda ama anaenda Maka kuhubiri pale.
Ama wale wa zamani.
Yule yule pia ni mishonari. Lakini wewe unaweza shiriki katika kazi ya Mwenyezi Mungu kwa njia tofauti tofauti. Wewe waweza kosa kufika pale, lakini kwa kuchangia kwako kazi hiyo inaweza fika pale. Kwa maombi unayotoa wewe ya kwa Mwenyezi Mungu, basi kule Sudan ama nchi za mbali ambazo neno lako halijikita mizizi, Kristo hajajulikana, basi tunaomba ya kuwa wapeleke wamishonari pale, pia wewe ujumuike kati yao. Umishonari pia waweza kuwa ya kuwa una jirani asiyemfahamu Kristo, asiyefahamu uzuri wa marejeo ya Yesu mara ya pili.
Naam. Naam.
Maana watu wengi wanafikiria Kristo atakaporudi mara ya pili ni kuangamia tu, lakini tumeona katika Biblia Isaya anasema ya kuwa ni jambo jema sana kwake Mungu kuumba dunia mpya na nchi mpya, ili sisi tuliomwamini, tuliomwongoja, tuishi katika maisha yale ya furaha.
Naam. Kabisa.
Karibu mtumishi.
Baada ya kujenga umishonari, hata ndugu Mathayo akaandika katika Mathayo 28 fungu lake ni la 19 kwamba nendeni ulimwenguni mkahubiri habari njema.
Njema.
Tusisubiri kuona kwamba ulimwengu labda ni sehemu mbali, tuanze pale pale tulipo.
Amen. Amen.
Baada ya kuwavuta hawa katika njia ya umishonari na kuwafanya viongozi wa ibada, mtazamaji, tunasema hivi kwamba tutaweza kujenga jumuiya ya waumini, sio tu ya wale Waisraeli, bali
Amen.
Bali
ni jumuiya inayohusisha watu wote, walionao, wasionao,
what? Naam. Naam.
Amen.
wadogo kwa wakubwa.
Kwa kubwa.
Naam.
Kwamba leo sio tu habari kwa Waisraeli, bali ni habari kwa wale Wayahudi pamoja na Wayunani, mataifa ambayo kitabu cha Isaya kinaandikwa kuwahusu. Katika kitabu cha Isaya 66 fungu la 21 tunayo jambo ama wazo tunalolipata pale.
66 fungu la 21 lasema, na baadhi ya hao nitawatua kuwa makuhani na Walawi, asema Bwana.
Naam. Naam. Naam.
22 lasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya, nitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Kwamba baada ya kukusanyishwa pamoja tumeitwa kama jumuiya ya waumini.
Amen.
Labda majina yetu hayakuweza kunakiliwa katika kitabu cha Waebrania 11 ambapo viongozi au wale wa baba wa imani wameweza kutajwa.
Wa imani.
Lakini leo tunaweza kuendeleza kitabu hicho kwamba tuingie katika kitabu hicho cha Waebrania 11 kwa kujenga jumuiya kubwa ya wale ya waumini.
Ya waumini. Amen.
Katika kitabu cha Wagalatia 3 fungu la 28 na 29, basi Paulo anawaandikia wale ambao ni sisi tunaopokezewa habari hii leo hii.
Labda ningesoma tu.
Naam, nasema hivi.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mke, maana ninyi nyote Tumekuwa mmoja katika Kristo
Naam, ndivyo hivyo. Ndivyo hivyo.
Kristo Yesu.
Yesu.
Kwamba tumeweza kujumuishwa katika jumuiya hiyo.
Amen.
Niseme halikuandikwa kwamba hapana Mwadventista, hapana Mkatoliki, hapana Mkristo, hapana Muislamu,
Naam.
Muislamu.
kwamba sote sisi tumeweza kujumuishwa katika jumuiya hii ya waumini.
Na kufanywa moja.
Paulo naye akawaandikia wale Warumi katika kitabu cha Warumi 11 fungu la 17 na 18.
Amen.
Warumi 11 fungu lake la 17 na 18 lasema hivi.
Warumi 11
Warumi 11 fungu lake la 17 na 18.
fungu la 17 lasema, lakini iwapo matawi mengine yamekatwa na wewe mzeituni mwitu ulipandizikwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake, usijisifu juu ya matawi yale.
Naam. Naam.
Au ikiwa wajisifu, si wewe uliyechukuaye shina, bali ni shina likuchukualo wewe.
Naam. Kwamba sisi ambao ni mataifa, baada ya kufanywa jumuiya ya waumini, tusiweze kuwabagua, labda tusiweze kuwaona wale wengine ambao tumewapata pale kwamba wasio na kitu, kwamba tuweze kuchukua kwamba hiyo tuliyopewa, kwamba sisi tumeweza kujumuishwa katika jumuiya hii ya waumini, tusiweze kuwaona wengine kama wasiohitaji, labda tukiingia pale tusiweze kuwadharau wale tuliowapata pale.
Ama tusiwaone kuwa wadogo machoni mwa Mwenyezi Mungu ikiwa sisi tunajinua juu.
Ndivyo hivyo.
Asante sana. Labda tungesema hivi kwa ufupi tu, Isaya anapomalizia lesoni huu anatuleta kwa kumwamini, anatuleta kuanzia katika hekalu hadi kwa Kristo, na tukimwamini Kristo, tukimpokea Kristo hawe chapa katika maisha yetu, basi tabia yake Kristo itakuwa ndani yetu, na basi natakapovikwa haki ya Kristo, kuna jambo la muhimu ambalo litafanyika, ambalo sasa ndio tumesema hapa ya kuwa atarejea na atatuchukua twende mbinguni, hatatengeneza ulimwengu upya ambao makao na mazingira yake hayatakuwa ya kutuumiza. Hakuna ugonjwa, hakuna kifo, hakuna kulia, hakuna jambo lolote kile. Lakini ametuachia jambo moja ya kuwa sisi kabla Kristo ajerejea, basi tuwe wamishonari. Mimi na wewe mpenzi mtazamaji, tuwe wamishonari, tuwafikie wale wasiyemfahamu Kristo na tuwaonyeshe uzuri wa Ukristo na uzuri wa tumaini hili tuliyo nayo. Asante.
Sisi katika kikao hiki, mtazamaji, tumeamua kwa kauli moja kwamba tutakuwa wamishonari kwa vitendo.
Amen.
Je, wewe unaamua katika maisha yako kuwa mishonari, uwe kama sumaku ya kuwavuta wale wengine katika upande ule? Labda tumalize.
Amen.
Ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Sio maneno yangu, bali ni maneno anayoandika Isaya 66 fungu la 22, 23 na 24. Tukimalizia lasema hivi
Fungu la 22 lasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya, nitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Nao watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu walioniasi, maana funza wao hatakufa, wala moto wao hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili.
kwa dakika moja, tuseme hivi kwamba uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, kwamba baada ya dunia na mbingu mpya kuundwa, kwamba sisi tutakaoweza kuokolewa, sisi ambao hatutaangamizwa, mimi pamoja nawe kwa imani tutaweza kuyaonja mazuri au matamu yaliyopatikana katika shamba la Edeni.
Amen.
Kunao wale hawataweza kubarikiwa.
Hawataweza kuwa na nafasi ya kuingia kule. Wale ambao walikuwa na nafasi ya ukombozi lakini hawakuitumia ipasavyo. Waliona utukufu wake Mwenyezi Mungu lakini hawakusherehekea utukufu huo. Siku ya mwisho wao watawekwa upande mwingine, na wale waliotumaini kurudi kwake Mwenyezi Mungu watawekwa upande mwingine. Labda tukimaliza jambo moja moja kwa ndugu Martin pamoja na ndugu Joseph.
Naam, asante sana. Ndugu mtazamaji, tumeweza kuona na tumeweza kuelewa jinsi ambavyo mbingu mpya na dunia mpya inayoumbwa na Mwenyezi Mungu itakavyokaa. Hatujaona mabaya kabisa katika mji huu. Yote ni mazuri. Sasa ni jukumu langu, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba yale unayoyatenda humu ulimwenguni imekuwa sawa na yale yanayolingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu, ili siku moja atakapokuja apate kama umemsaidia mwenzako.
Naam.
Kwa mfano nimekusaidia ndugu Joseph, ndugu Nehemiah, tumesaidiana ili siku atakaporejea apate ikiwa tu huru wa dhambi na tu wasafi, na tunangoja kulaki ufalme wake.
Naam, ndugu Joseph.
Asante sana. Basi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu, mtoto wa Mwenyezi Mungu, tunakuachia jambo moja tu, ya kuwa hautaingia mbinguni kwa uwezo wako wala kwa mazuri unayotenda wewe, bali kwa kumpokea Kristo. Biblia yasema hivi, bali wote waliompokea, waliomkubali, waliomkaribisha katika mioyo yao, Biblia inasema hivi, aliwafanya, aliwapatia uwezo, aliwapatia kipawa ya kuitwa wana wa Mwenyezi Mungu, wana ambao hawajazaliwa kwa mwili na nyama, bali wamezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji, tunachokuomba ni kuwa utakapokuwa mishonari, bado endelea kumkubali na kumpokea Kristo katika maisha yako, kwa sababu yeye ndiye aliye na mbingu na ni yeye ndiye atakayekuwezesha kufika ule tamati ulio njema. Asante.
Amina.
Naam, kwamba Sabato 13 mtawalia tumekuwa tukijadili kitabu cha Isaya. Je, umetoka na funzo gani? Je, maisha yako yamebadilishwa? Hebu tuweze kutana tunapoanza robo ya pili wiki ijayo. Nitamwomba ndugu Joseph aweze kutuombea.
Basi tuombe. Mtakatifu Mungu unaishi milele sote, tunalihimidi na kulishukuru jina lako. Asante sana kwa kutuonyesha ya kuwa unaandaa makao yaliyo mema kwa ajili ya wana wako wote watakao kupokea wewe. Asante pia kwa kutuita sisi wote na wapenzi wetu wanaotutazama katika sehemu mbalimbali ya nchi, ya kuwa ututumie kama wamishonari ili tupeleke uzuri wako kwa wasiokujua wewe, na ili siku utakaporudi, siku utakaporejea, utupeleke wote twende mbinguni, kisha utuandalie pahali pema, utusaidie tukuamini na ubadilishe mioyo yetu, maana tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante.